Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma baad, mpenzi mtazamaji wa Kiislamu, hal turidu an taskuna aljannata maa habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Je, unataka, unapenda kukaa pepo moja na mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ikiwa unatamani na unataka na unapenda ukae pepo moja tena ya daraja ya kwanza ya first class Alfirdaus al-A'la maa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, basi fanya hili. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ana wakafilu al-yatimi, ana wakafilu al-yatimi kahataini fil janna, mimi Muhammad na mtu ambaye atamlea yatima nitakuwa naye peponi kama vidole viwili hivi. Waqarana baina usbu'aihi alwusta wallati tali alibham, kisha Mtume akavikutanisha vidole vyake hivi, kidole cha shahada na kinachofuata, akasema mimi na mtu atakayejitokeza kuwalea, kuwasaidia, kuwatunza watoto mayatima, nitakaa naye, nitakuwa naye kama vidole viwili hivi peponi siku ya Kiyama. Wamejisemea Waswahili, ni pete na kidole, wewe na Mtume Muhammad hamutoachana siku ya Kiyama. Fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-saila fala tanhar. Yatima basi usimwonee, yatima basi usimnyanyase, bali mtunze. Katika hadithi, mpenzi mtazamaji, Mtume anasema ukitaka moyo wako ulainike, uondokane na ugumu, upate baraka za Allah, kheri za Allah, chukua mkono wako, papasa kichwa cha yatima, basi moyo wako utalainika, haja zako zitakidhika. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Abu Daud kwa nambari 5150. Wewe na Mtume Muhammad pete na kidole siku ya Kiyama katika pepo ya Allah, hamutoachana kwa kuwasaidia na kuwalea mayatima. Hongera ewe mwenye kuwasaidia na kuwalea mayatima. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.